Wa Simba ungefurahi.
Lakini matokeo kwenye mpira.
Yanga, sikilizeni, naambia Yanga. Yanga bwana, kuanzia sasa hivi sisi hatutaki kuwatania, hatutaki utani na nyinyi. Tunaacha muishi dunia yenu, tutabaki na dunia yetu. Kila tunalofanya hatuwezi. Kila tunachohangaika hatuwezi. Tukifanya hivi sisi hatuwezi. Tufanyeje? Tufanyeje sisi? Sawa. Sawa.
Mandala, angalia juu.
Nyinyi mpira kwenu. Juu kufanya nini?
Yanga hao wanapiga fataki.
Achana nao wachawi hao. Hao wachawi wametoka na gari lao kule, wamepita kichochoroni na gari yao wachawi.
Nyie mnafeli wapi?
Mimi ujue, ngoja, unajua kuna muda kiongozi hapendi kuguswa. Na kweli kumgusa kiongozi ni dhambi. Lakini kuna muda itabidi tuambie ukweli kwamba mashabiki kwenye timu tunatafuta furaha. Sisi hapa hatuna undugu na mtu wote mpaka katika uongozi.
Dada, hiyo simu utalia sana.
Sisi shida yetu tumefuata Simba Sports Club ni furaha.
Shikilia simu hiyo.
Nanunua jezi.
Ishikilie simu.
Hii jezi nimenunua 50,000.
Simu yako ishikilie.
Nimenunua tatu. 50 mara tatu shilingi ngapi hiyo? 150,000 hiyo. Nimelipa kiingilio Simba Day 30,000. Nimetumia karibu 60,000 hapo. Nimekula tukula, kutembea tembea kila kitu. Simba Day peke yake nimemaliza na jezi 250,000. Leo nimetumia karibu tena 60,000 hapo. Imeisha. Natoa kwa ajili ya timu yangu. Offside ile.
Ushirikina hiyo.
Offside.
Shabiki.
Offside.
Hiyo ni offside, wewe hujaona kabisa.
Oya.
Yaani kuna muda tuache kubishana na Yanga, hatuwawezi.
Shika simu wewe. Shika vizuri maiki.
Hamwawezi kwenye kitu gani?
Narudia, mashabiki wa Simba, ndugu zangu, unapozidi kubishana na Yanga mwisho wa siku utaonekana chizi.
Si mmefanya usajili? Mmefanya usajili
Wewe unafungwaje na timu mara sita mfululizo?
Mandala una Kante. Unamuona Kante?
Unafungwaje na timu moja mara sita? Naamini hata na Mungu akicheza na Yanga mara sita afungwi mara sita.
Kwa hiyo shida uongozi, Mandala.
Uongozi wanashindwa kutengeneza kabineti ya roho mbaya kupambania dabi. Dabi hatakiwa ipambaniwe.
kwa maana wanashindwa kufanya ushirikina.
Sio shirikina. Dabi inapambaniwa, ndio maana nimekupa tafsiri figisu.
Sasa kupambana vipi?
Wewe mwandishi unanielewa mimi? Nimekwambia Yanga amefanya figisu, wameleta marefa wanawataka wao.
Lausi, mshikie maiki washabiki. Wasaidie wenzako kaka.
Kwaona sisi mnataka na nyinyi mnataka mletee marefa
Fitina, watu wanataka pambane fitina kabineti.
mwape pesa au mfanye nini?
Bado fitina, neno fitina. Neno fitina unaelewa? Yanga kabineti yao inajua fitina au propaganda za mpira Tanzania. Yanga wanajua.
Kwa viongozi wenu wameshindwa kufanya kazi ile ambayo inafanywa na viongozi wa Yanga.
Kiko wapi? Mechi ya sita kama wanaweza kazi tungeshinda.
Oya, we jamaa, unashikaje maiki bwana?
Kiko wapi? Kiko wapi?
Huu ni uongozi mpya, lakini
Sawa ndio, kiko wapi? Uongozi mpya kitu gani? Kiko wapi? Haya uongozi mpya tumefungwa. Haya viongozi wa Simba tumefungwa vipi? Tucheke au tulie? Tumefungwa hoja. Viongozi wa Simba tumefungwa sisi, tucheke tulie? Tumlaumu nani? Atuambie ni viongozi.
Kwa hiyo uongozi ubadilike.
Sasa uongozi
Tumlaumu nani?
Tumlaumu Mangungu, Mangungu.
Nani sisi tumlaumu?
Mangungu.
Tumlaumu wachezaji? Tulaumu wachezaji?
wachezaji mnaona wamecheza vizuri, kwa hiyo uongozi
Kwa hiyo uongozi ubadilike.
Tumlaumu nani?
ndio wenye shida.
Shida uongozi wanashindwa kuleta fitina. Dabi inataka fitina, au inataka roho mbaya.
Babla yupo.
Wao unaona leo hii wamekuja marefa wote Yanga, wale marefa wote Yanga, wote Yanga. Faulo akicheza Yanga sio faulo. Fula tukicheza Simba faulo. Goli la offside. Mtu kakata kwenye box kibuku sio penalty.
Lakini Mandala ameshaleta mpaka waamuzi kutoka nje na bado mambo yakawa sio.
Fitina tuwezi. Tuache Yanga, tuna fitina zao.
Kwa hiyo mnaleta nyinyi fitina, wanafanya wao.
Yanga tushindane na nyinyi tena, hatutaki.
Kwa hiyo
Hamtaki tena.
Hatutaki.
hamtaki.
Mcheze nao tena.
Yanga ni bora.
Hatutaki kushindana na nyinyi. Sisi tutashindana nini sisi?
Mandala hamtaki ama hamwawezi Yanga?
Hatutaki kushindana nao, wametuzidi fitina, hatuwawezi, hatutaki. Basi tuacheni.
Ndio ulie Mandala.
Kwa hiyo mpira mzuri hawajawazidi, wamewazidi mambo mengine ya
Tuacheni. Hatutaki. Yanga hatutaki kushindana nao tena, tunawaacha. Mchezo wenyewe dunia yenu na sisi tuna dunia yetu.
Kwa hiyo matumaini ya ligi hayapo tena kubeba.
Basi. Ligi ipo. Kwani ligi anacheza Yanga peke yake? Ligi ipo.
Lakini mshakuwa mateja mbele yao.
Hamna mateja, sasa hatutaki tushindane nao.
Mara sita mfululizo.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo Yanga bora.
Waache wamefurahi wao viongozi, wafurahi nyinyi, tumefungwa mara sita.
Kwa hiyo Yanga bora. Hawajacheza, wanacheza ni wachezaji.
Kwani wanaotengeneza kabineti ya mechi nzima structure ni nani?
Wanaopewa mbinu za kwenda kupambana ni wachezaji.
Nisikilize mwandishi wangu, kuonyesha kitu kimoja. Ukichaguliwa kiongozi wa timu umekuja kutafuta matokeo. Timu ikifungwa kiongozi unahusika 100%. Kama hujui. Usije ukasema mimi kiongozi sichezi. Wewe umechaguliwa kiongozi wa timu, sio kiongozi wa nchi. Nisikilize. Nisikilize. Kiongozi timu ikifungwa anahusika 100%.
Mmefanya mabadiliko ya uongozi juzi juzi, nataka kusema waliopo pia hawatoshi.
Na ndio maana nimekwambia kosa la uongozi, wanashindwa kutengeneza kabineti ya kuifunga Yanga.
Bado mapema usihukumu
Mapema tumefungwa mara sita.
kwamba waondoke waliotangazwa.
Nasema waondoke, wanataka watengeneze kabineti ya kupambana na Yanga. Kabineti ya roho mbaya, watu wanaweza kupambana na Yanga.
Kwa Mandala Yanga ameponda kichwani.
Bana mimi bana, shughuli shaisha.
Kevo ulimwambia Kevo unamnyolea kichwa. Kevo unamnyolea kabisa nywele kichwa.
Shughuli imeisha bana.
Leo nini unamwambia nini? Unamwambia nini Kevo?
Hamna kitu.
Kevo kwa Simba amekalia kichwa.
Hamna kitu baba. Hamna kitu, hamna kazi.
Simba Yanga ameponda kichwa.